Simu yangu au ya kwako?
Simu yako.
Ya, ni ya kwangu. Kingine alafu naweza nikakwambia kwa sasa hivi siko sawa. Siko sawa kimwili na kiakili. I don't know.
Tambe, nini maana ya mimi kuwa na wewe? Kwamba ukiwa hauko sawa unaniambia mimi shida yako. Sio, unanielewa? Yaani vile vile hata mimi nikiwa siko sawa huwa nakwambiaga shida zangu. Sasa kwa nini kwako iwe hivyo? Okay, sawa, hauko sawa, uko busy. Ndio unasitisha hadi haya masuala ya ndoa.
Ubizi wangu pia unaweza kuchangia kuhusu lazima kusimamisha masuala ya ndoa. Yeah.
Sasa Tambe, unajua mimi hapo sikuelewi. In short unaniweka katika njia panda. Ubize na ndoa, mbona ni vitu viwili tofauti?
Lakini kwangu ni kitu kimoja. Na isitoshe hata home sihitaji nikuone.
Mimi.
Yeah, kwa sababu unaweza ukaja alafu usinikute. Nini maana ya kuja kwangu?
Haina shida. Yaani utakuwa unaniachia funguo ili nije niwe nafua naondoka.
Funguo ni ngumu kukuachia. Naweza nikakuachia alafu ukaipoteza.
Yaani mimi na utoto kiasi hicho, yaani mpaka nidondoshe funguo au nipoteze funguo. Yaani na kwa nini nidondoshe funguo yako?
Hebu kuwa mwelewa kidogo. Kwa nini unahitaji kumlazimisha ngamia apenye kwenye tundu la sindano?
Kwa mimi nakulazimisha.
Yeah, nishakwambia mimi niko busy kwa sasa hivi, mambo ni mengi. Kuna masuala ya kikazi na hata hayo masuala pia ya mipango. Ndoa pia sometimes inaweka mtu akiwa yuko busy. Labda ubizi unamaanisha labda kufuatilia masuala ya ndoa yetu, utajuaje? Wewe ninapokuambia niko busy, niache niko busy.
Okay basi, yaani kama hivyo ni sawa. Najaribu kukuelewa. Kwa hiyo uko busy unafuatilia masuala yetu ya ndoa.
Inawezekana. Lakini inaweza ikawa ndio au sio.
Oh, kwa hiyo tumefikia hapo. Kama jana usiku nimempigia simu sana kupokea. Na akiona namchosha huwa anazima. Yaani na siku ya 5 sijaonana naye machoni. Rafiki kubwa sasa hivi anakataa hata niende kwake. Anakataa mamangu.
Sasa mwanangu, una wasiwasi gani na mimi ndio mama yake? Wewe nimekwambia tulia, mimi ndio mama yake, mimi ndio nitarekebisha kila kitu. Umesikia mwanangu? Usihofu. Mimi yule ndio nimemzaa mwenyewe na mimi yule pale na mipango yote kumpangia mimi mwenyewe. Umenielewa? Usijali mwanangu, tuko pamoja. Hii shughuli inafanyika na wewe utakuwa mkwe wangu. Umesikia?
Mama, kuna wakati huwa anajisikia vibaya.
Mwanangu usijali, nimeshakwambia mimi ndio mama yake. Mimi ndio nimemzaa hiyo. Umenielewa? Kwa hiyo nitakaloongea atanisikiliza. Mbona haya tumetokea mbali na tunakaribia mwisho. Wewe usijali, jambo hili niachie mimi, nitalirekebisha. Mimi ndo nimemzaa. Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Usiwe na shaka.
Wifi.
Usijali, tuko pamoja. Umesikia? Mimi ndo dada yake na mimi ndo niko peke yangu, dada kama dada, na wewe ndo wifi yangu, mwingine yote hawezi kutokea. Umesikia? Hiyo ishapita hiyo na ishaisha. Sawa eh?
Sawa.
Usilie basi, nyamaza. Sawa kipenzi? Haya,
Mkwe wangu na wewe nyamaza basi, ufi yako ndo kashakwambia wewe ndio mkwe wangu.
azidi kudeka naye sasa.
Umenielewa? Wewe ndio cheupe wangu. Mimi nakutaka wewe na wewe ndio nakuamini na ndani kwangu unaingia wewe. Umesikia mama?
Asante, asante mama.
Haya, usijali eh.
Mimi na imani kwa marehemu mamangu alipo amefurahi katika yeye.
Ah, tupo pamoja mwanangu, usihofu, umesikia?
Safi. Kumbe ulikuwa ndani?
Nilikuwa ndani muda mrefu tu.
Ulikuwa hapa ina maana muda wote? Alafu sikuelewi hata kidogo.
Amna, mimi niko sawa.
Amna, sio kweli. Sijakuzoea hivyo dadangu. Hmm? Una tatizo gani? Maana sio mara moja na kuonaga, yani nikiwaga kwenye harakati zangu na kuonaga unakuwa na huzuni huzuni sana. Leo ndo nimekubali kama kuna kitu kinakusumbua. Hebu niambie dadangu. Una nini? Eh? Hmm?
Kaka, tatizo Tambi.
Tatizo Tambi. Imekuwaje tena? Mbona kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri? Eh? Imekuwaje tena? Nini kingine kilichotokea?
Kaka Tambi amebadilika sana. Yaani amebadilika tu alafu ni ghafla.
Ina maana msimamo wake ameubadilisha au vipi?
Yaani huko ndo tunakoelekea. Kwa sababu amesitisha kabisa swala la ndoa. Na hataki hata kusikia.
Amesitisha ndoa? Sababu umemfanya nini? Au wewe ndio umemvuruga dadangu? Kwa sababu najua Tambi ni mstaarabu na alivyokuwa anakuja alikuwa yuko vizuri tu kila siku. Nashangaa wewe unavyoniambia hivyo, au umemvuruga? Eh, imekuwaje? Usilie basi kwanza. Hem, naomba utulie kwanza, unielezee kwanza vizuri ili na mimi nijue nakusaidia nini.
Kaka, wewe unaelewa.
Mm.
Unaelewa fika siwezi kumfanya chochote Tambi kwa sababu ni mwanaume wa ndoto zangu.
Sawa.
Kikweli amepata mwanamke mwingine. Tena hataki hata kunisikia. Kwa hiyo najikuta nazidi kuchanganyikiwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yale mambo yote mimi niailishe, mambo ya chenipati nini niliyokuwa nafuatilia niailishe? Hmm? Au mwafaka nyinyi mmefikia vipi?
Ni kweli mimi naona kwa kipindi hiki tusimame kwanza.
Simame. Na hiyo michango ya watu tuliochukua
Kaka, hebu jaribu kunielewa basi. Yaani mwisho wa siku tunaweza tukakusanya michango ya watu afu isifanyike hiyo sherehe.
sio tukakusanya, tushakusanya, mwenyewe unajua. Eh? Hapa ilikuwa ni kumaliza tu, na mwenyewe unajua nishaenda kukodi hadi magauni kule. Eh?
Yaani hicho kitu ndo kinanichanganya kabisa. Yaani najikuta nachanganyikiwa. Sina njia, sina jinsi, tunafanyaje sasa? Yaani itabidi tu tusimame kwa kipindi hichi.
Uliongea na mzazi wake?
Kweli niliongea naye
Yeye akasemaje?
mara 10, wao wananipa moyo. Lakini siwezi kuamini moja kwa moja kwa sababu Tambi kabadilika kabisa. Yaani kabadilika.
La, unanichanganya hata mimi sijui naanzia wapi. Sijui hata nakusaidiaje dadangu. Huzuni uliokuwa nayo naiona kama iko moyoni mwangu, na mimi pia naumia kama unavyoumia wewe.
Niteseka. Kaka, mimi nahisi hili sijui ni gundu.